Kuna shangwe kubwa sana kwa sasa hivi katika jiji la Dar es Salaam na haswa kwa mashabiki wa klabu ya Simba, timu ambayo maskani yake Kariakoo. Kwa sasa hivi kuna pilika nyingi sana Kariakoo usiku na mchana, watu wanahangaika kutafuta pesa, lakini kwa mashabiki wa Simba wao ni kutabasamu tu baada ya mchezaji Clatous Chota Chama kurejea tena katika ardhi ya Tanzania kuitumikia tena klabu ya Simba kwa mara nyingine tena. Wahenga walisema mchumia juani hulia kivulini. Huo ni msemo kama umewagusa mashabiki wa Simba baada ya kipenzi chao Mwamba Lusaka kuikacha klabu hiyo mwishoni mwa msimu uliopita na kuelekea nchini Morocco ambako alikipiga katika klabu ya Berkane ya maskani yake nchini Morocco, na mashabiki kubaki midomo wazi. Inakuwaje tena pale Msimbazi? Ni nani ambaye ataziba pengo la Chama? Katika mahojiano aliyofanya Chama baada ya kurejea tena katika klabu yake ya Simba na kutambulishwa rasmi kama mchezaji wa klabu hiyo, alifunguka sababu za kurejea tena katika ligi ya Tanzania bara na kurejea tena Simba, na kusema kwamba alipokea message nyingi sana na comment nyingi sana kutoka kwa mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba kumtaka arudi tena Tanzania, na hata alipojaribu kuishirikisha familia yake ilijawa na furaha mno sana kuona Chama anarudi tena Tanzania, sehemu ambayo alicheza kwa mafanikio makubwa sana na akiwa na furaha pamoja na amani.
I received a lot of messages, a lot of comments saying, come back, we need you and all, but it wasn't supposed to be just easy like that. There was procedures that were supposed to be followed. Simba Sports Club as a team did their best, and I'm also here to thank Berkane, where I'm coming from, because they also understood my part and my position, and I'm very happy now that I'm here. It means a lot to me, it means a lot to my family. Just before I started off from Zambia, I was telling my kids, would you want to go back to Tanzania? And everyone was shouting, Daddy, we want to go back to Tanzania. And I am happy that I'm making my dream on and also sharing the same dream with my kids so that they may be here and be happy.
Katika mahojiano hayo, afisa habari wa Simba alimuuliza Chama ni sababu gani zilipelekea kujiunga tena na Simba na wala si klabu nyingine, ambapo timu nyingi zilionyesha nia kutaka kupata saini yake katika ligi kuu ya Tanzania bara, ambapo moja kati ya klabu ambazo zilionyesha nia kumsaini Chama ni klabu ya Yanga, ambapo Injinia Hersi Said alipohojiwa na kituo cha East Africa TV na East Africa Radio hakusita kuzungumza kuhusu Yanga kumtaka mchezaji huyo.
Chama is one of the best midfielders we've ever had in the country.
Mngetamani kuwa naye
Wakati wote.
na mpo tayari kufungua mawasiliano naye?
Why not?
Wana Yanga wategemee?
Why not?
Na hiki ndicho ambacho Chama alijibu kuhusu kuichagua tena Simba na si klabu nyingine yoyote kutoka nchini Tanzania.
Well, it's not a surprise that I've chosen Simba because I've been here for quite some time and I love the treatment that I've received here. We've had a great history so far. And I decided to choose Simba over other clubs that were interested because I love Simba also, and I'm Simba as part of Simba. The other thing also is that I've looked at the team, the objectives, the dream and all. At some point I was talking to Mr. Magori. I told him to say if the dream is still alive, then I want to be part of it. But thank God that the dream is still alive. You can tell how Simba Sports Club is getting organized day by day, and you could tell how it's growing and how it's performing off and on the pitch, which is quite good and interesting. I really am happy to be part of it, and that's why I've chosen Simba.
Na hiko ndicho ambacho alifunguka Chama baada ya kurejea tena nchini Tanzania. Mimi ni Silva Raka, ni kusiendelea kukaa karibu na East Africa TV na East Africa Radio. Imeandaliwa na Will Classic.